Sana Jumuia ya Madrasa ya Ugweno kwa kuweza kuanzisha hii hafla, lakini vile vile nizipokee changamoto zote ambazo mmezizungumza na risala nitamfikishia bosi. Lakini kubwa zaidi, ukimwangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu yoyote duniani aliyetajirika akiwa mfanyakazi ambaye ameajiriwa. Waliotajirika wote ni wafanyabiashara, na biashara imetokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikupongeze sana mwalimu wetu Makene kwa kuweza kutoa elimu hii ya kujitambua, na vile vile nilikuwa nateta na mahali pale, sisi kama manispaa ya Ilala inakusanya kwa mwaka takriban bilioni 57. Katika bilioni 57 hizo, Mheshimiwa Rais amesisitiza na akatoa agizo kwamba 10% ya mapato yake yaende kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. 4% kina mama, 4% vijana na 2% ni walemavu. Kwa nini? Ile ni kama zaka. Na sijamuelewa mtani wangu Rais Magufuli, sijamuelewa hadi hivi sasa, kwa sababu kaondoa riba. Na riba watu wengi au jamii yetu ya Kiislamu walikuwa wanakwepa, kwa sababu zamani au mwaka mmoja kabla hii ya kutoa riba ulikuwa unatoa 80,000, alafu ukirudisha katika zile pesa ambazo utakazoziomba labda mfano 500,000 milioni, unaweka na riba. Sasa Waislamu wengi wakawa wanaikwepa ile kwa sababu kuna nini? Kuna riba. Lakini Mheshimiwa Rais akaliingilia kati baada ya kuona kwamba kuna kundi linadhulumiwa au kuna kundi linakosa fursa, akasema kwamba riba iondoke. Manake nini? Ukichukua milioni 1 unarudisha milioni 1 hiyo hiyo. Kwa hiyo ina maana hii ni fursa kwa sisi Waislamu kuweza kuingia kwenye mikopo hii ya halmashauri, na hadi hivi sasa tulishatoa takribani mikopo ya vikundi vya watu watano watano takribani milioni 153 kwa wale walioomba, na kesho management inakaa inapitisha maombi mengine. Sasa shekhe, niliona hapa kwenye risala, niwapongezeni kwamba mmefikia mahala mna hadi uwanja. Sasa mimi nitoe wazo tu, mjiongeze kwa hapa. Hii taasisi mngeisajili, alafu mkapitia zile njia za manispaa kama kikundi maalum. Na katika milioni 53 watu walitoa hapa, ilifikia mahala kuna kikundi kilichukua takriban milioni 15, na tukasema tuwe na dhamana, lakini nyinyi hapa tayari mna eka 2, ina maana hii ni dhamana tosha. Sio lengo la manispaa kuuza vitu vya watu. Manispaa ni mtoto au ni mzazi wa wananchi, kwa hiyo ni jukumu lake kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo mna uwezo kuibadili taasisi yenu mkaingiza katika mfumo wa kuisajili, ili mradi msichangamkie hizi fursa ambazo zipo za manispaa yetu ya Ilala. Kwa hiyo niwapongezeni sana kwa hilo. Na vile vile zipo changamoto ambazo mmepitia au mtazipitia, na nimefurahi kwamba hili jambo litakuwa linaendelea walau kwa vipindi vitatu. Kwa ni jambo la kuwapongezeni sana. Lakini niwapeni fursa tu kwamba kwa mamlaka ambayo tunayo kuanzia mkuu wa wilaya hadi mimi mwenyewe, ina maana hii kwa trip ijayo ukumbi huu kwa sababu upo manispaa ya Ilala, mna uwezo wa kuupata bure. Sio sawa? Yeah. Kwa hiyo leo mmelipia mashallah, lakini trip ijayo tuwasiliane, tutalipia tu masuala ya umeme labda na maji au vyakula, lakini ukumbi kama ukumbi ni 700,000 itakusaidieni kwa mambo mengine, mtaupata huu bure. Baada ya kusema hayo, Sheikh Walid alisisitiza hapa swala la msosi, na kweli wengi mmekaa na hali ya matumbo yetu sio nzuri, kwa na mimi nisichukue muda mwingi sana kuwachelewesheni, lakini kubwa sana tujitahidi sana kuhusiana katika masuala ya ujasiriamali, katika biashara. Biashara ndio zinamsaidia mtu. Sisi tupo ndani ya serikali, unaona mitihani. Juzi nilikuwa na mkuu wa mkoa, tuko Mlimani City Ijumaa saa 7 inapita saa 8, Sisi tunaunguruma pale na kina mama, lakini ukiwa mfanyabiashara ina maana una uwezo kabisa wa kutenga hata muda wako wa ibada ukaucontrol. Lakini sisi ambao tulioajiriwa huku tuna mitihani mikubwa sana sana sana, na hilo mtuombee. Na mimi Jumaa mbili zimenipita na si kawaida. Wiki iliyoisha nilikuwa na kikao Ikulu na Mheshimiwa Waziri Mkuu hadi saa 9 inatupita, tuko pale pale kuanzia saa 3. Kwa hiyo unaona changamoto namna zilivyo, lakini kwa nyinyi ambao na kwa dini yetu ilivyosisitiza swala la ujasiriamali linakupa muda kwanza na kutafuta utajiri na kuishi maisha mazuri. Hilo la kwanza. La pili, unapata muda wa kufanya ibada zako. Kwa hiyo ili niwapongezeni sana na niseme nilisisitize, na mafanikio yote ambayo mmeyapata hongereni sana sana. Kwanza hichi kitendo cha kuanzisha umoja, unajua Dar es Salaam hii kubwa hii, lakini nikasema sisi kama kundi maalum, hebu tujikusanye tuanzishe umoja wetu. Kwa kweli nawapongezeni sana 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 kwa hili. Na vile vile nimeambiwa kuna changamoto hapa ya baadhi ya maandalizi tumepungukiwa, lakini wakati niko hapo nilikuwa nawasiliana na mkuu wa wilaya katika mapungufu yenu, yeye ameniambia nitoe ahadi hapa 200,000 Alhamisi mkaichukue. Kwa hiyo shekhe, siku Alhamisi ambapo ndo anakutana na wananchi, kwa hiyo ni ruksa kwenda pale ukachukua 200,000.